Tuseme tu uchumi umeshuka, sio kwamba kama vile kipindi kitu kwa Makoroboi
Yaani mtoto kuomba hata shilingi 200 ile asubuhi kwamba ya kula barafu shuleni inakuwa ni changamoto kulingana na kipato.
hata watoto tulikuwa tunasomesha private, tumewatoa tumepeleka serikalini kwa sababu fedha imekuwa hakuna.
Tutafanya kazi kuhakikisha vijana wetu wanajiajiri sehemu nzuri.
BMG, pamoja daima.
Mwezi Septemba mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi watendaji wa halmashauri kushirikiana pamoja na kubaini maeneo rafiki kwa ajili ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Utekelezaji wa agizo hilo ulianza mara moja na zoezi la kuwatoa machinga katika maeneo yasiyo rasmi ili kuwapeleka katika maeneo rasmi likafanyika kote nchini. Ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu zoezi hilo lifanyike, je, hali ikoje katika masoko waliohamia machinga? Nimetembelea soko la Mchafukoga ambalo ni miongoni mwa masoko 13 mapya jijini Mwanza yaliyoanzishwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo.
Kwa jina ninaitwa Margaret Joseph. Mimi ni mfanyabiashara machinga. Mwanzo nilikuwa nafanya biashara kwenye soko letu hilo la Makoroboi. Nadhani kuna tofauti kidogo tangu tulivyokuja hapa. Kwa Makoroboi kikweli hela ilikuwepo kwa sababu yale maeneo kuna mkusanyiko wa watu wengi. Nadhani na ile stendi ilikuwa inasaidia saidia sana, wateja wakishuka tu wanaingia kuchukua bidhaa zao wanaondoka. Lakini hapa tuna changamoto kidogo ya wateja. Kwa hiyo wateja inakuwa ni ngumu sana kutufikia.
Kwa jina naitwa Maulidi Halfani, ni mfanyabiashara mdogo mdogo katika soko hili la Mchafukoga. Awali nilikuwa nafanya biashara zangu mjini maeneo ya Tempo almaarufu Melelani. Kwa sasa niko hapa Mchafukoga almaarufu Makoroboi B. Nafikiri toka tuhamie hapa biashara kiukweli imekuwa ni changamoto, changamoto sana. Biashara zimeyumba sana. Kama tulivyokuwa mjini awali, biashara zilikuwa ni nzuri, tulikuwa tunatafuta riziki, tunapata riziki zetu za halali, watoto wanaenda shule. Lakini sasa hivi ndugu mwandishi, ninavyokuambia, yani mtoto kuomba hata shilingi 200 ile asubuhi kwamba ya kula barafu shuleni inakuwa ni changamoto kulingana na kipato duni tulichonacho hapa sokoni kwetu.
Wakiweka stendi kidogo hapa itasaidia kwa sababu kutakuwa kuna mzunguko wa watu na biashara itachangamka. Lakini kwa sasa hivi wateja wamekuwa kusuasua, biashara imekuwa kusuasua na kidogo tumeshuka kidogo kiuchumi kwa sababu ya mazingira ambayo yamekuwa ni magumu kwetu, kwa sababu mazingira ni mapya na kwa hiyo wateja wale wa zamani wametawanyika. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza wateja wengine tena.
Niiombe tu serikali iendelee kutusaidia na kutuboreshea masoko haya, kwa sababu si tumetii amri zote za serikali, tumekuja tumekaa hapa. Kwa serikali inachotakiwa ni kutubusti sisi.
Kiukweli kipindi tuko Makoroboi kipato kilikuwa kizuri sana. Tulikuwa tunaweza kufanya majukumu mengi zaidi, lakini kwa sasa kipato kimeshuka, na mfano hata watoto tulikuwa tunasomesha private tumewatoa tumepeleka serikalini kwa sababu fedha imekuwa hakuna. Kwa hiyo kiufupi tu yani tuseme tu uchumi umeshuka. Sio kwamba kama vile kipindi kitu kwa Makoroboi hela ilikuwepo, kwa unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini sasa hivi tunafanya vitu vichache kwa sababu ya fedha.
Hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana ndugu mwandishi. Masoko haya mvua zikinyesha ni changamoto kubwa. Yaani hapo unapoona tuliposimama hapa, mvua ikinyesha hili ni bwawa la maji hili. Maji yanatukuta mpaka vibandani kwetu. Yaani ni changamoto kubwa sana mvua zikinyesha ndugu mwandishi. Na vile vile mvua ikinyesha hata yule mteja mmoja kumuona anaweza kanyanyuka kuja hapa. Yaani hiyo ni ngumu kabisa. Tunashinda ni wenyewe siku hiyo, mnafunga mpaka jioni haujaongea na mteja hata mmoja.
Makoroboi kiukweli kwa siku watu walikuwa wanafikisha hata wengine hata milioni, 500,000, 800,000. Kwa hiyo kwa siku mtu kutoka na laki, 200,000 kwa ni kawaida sana. Lakini kwa huku kufikisha tu ile 50,000 ni kazi sana. Yani ni kazi, ni ngumu sana. Lazima ujitume kweli kweli, yani muda mwingine tunauza nguo kwa bei yani ya hasara, imradi tu upate hela nini ya matumizi. Kwa sisi kina mama ambao tunalea familia zetu kikweli tuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu unakuta watoto wanakuhitaji shule, chakula, mavazi, kila kitu. Kwa hiyo kipindi tuko Makoroboi ilikuwa ni sawa tu, unaweza ukatimiza.
Lakini kwa sasa hivi kiukweli tunapata wakati mgumu sana, yani Mungu ndo anayejua. Yani wakati ni mgumu sana kwa sababu fedha hamna, biashara ngumu sana. Ya, na watoto wawili.
Jiji la Mwanza linakadiriwa kuwa na machinga wapatao 15,000 kutoka maeneo mbalimbali, si Mwanza tu bali pia kutoka mikoa mingine ya kanda ya Ziwa. Wakati wafanyabiashara wadogo wakilalamikia changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu isiyoridhisha na uhaba wa wateja katika masoko mapya, bado ahadi ya serikali ni kutengeneza miundombinu rafiki. Mfano, katika soko hili la Mchafukoga, tayari ujenzi wa soko la kisasa kwa ajili ya machinga unaendelea. Katika mwaka wa bajeti 2022-2023, serikali ilitenga zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili, na sasa machinga jijini Mwanza wanahimiza ujenzi wake ukamilike na kuanza kutumika.
Likijengwa kwa haraka zaidi, wafanyabiashara watakaa masokoni, hawatazunguka kama saizi wanavyoenda minadani warudi sokoni. Lakini watakapokuwa wameimarisha miundombinu ikakaa sawa, watu watakaa sokoni na watafanya biashara. Tuna imani kubwa kama soko likitengamaa likaisha, wafanyabiashara wakapangwa wakakaa sehemu rasmi, hawezi kusumbuka kwa sababu miundombinu ndio sio rafiki. Yani kwa mfano mvua zikinyesha kama sasa hivi maji yanaingia mpaka kwenye mabanda ndani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwasihi machinga kuendelea kuwa wavumilivu katika masoko mapya waliohamishiwa licha ya changamoto zilizopo katika masoko hayo, kwani mambo mazuri yanakuja.
Na hilo nataka kuahidi mazuri kwenye hilo. Nipeni muda, kubalini ya sasa hivi, hameni, nendeni mnakopangishwa. Nataka niwaahidi kwamba hamtajuta. Mimi na halmashauri tutafanya kazi kuhakikisha vijana wetu wanajiajiri sehemu nzuri, sehemu zenye huduma zote, wanafanya kazi masaa 24 kwa wale wanaoweza. Hamtajuta ndugu zangu. Kuna mradi mkubwa nazungumza na ulimwengu uweze kukopesha halmashauri zetu moja kwa moja, na hizo ndizo fedha zitakazojenga maeneo ya machinga. Kwa hiyo naomba mniamini, naomba mniachie, tupeni muda tulifanyie kazi, mambo yatakuwa mazuri.
Mtazamaji, hiyo ndiyo ahadi ya serikali katika kuboresha masoko mapya ya wafanyabiashara wadogo nchini maarufu kama machinga. Hii itavutia biashara zaidi katika masoko hayo na kuwafanya machinga wasishawishike kurejea katika maeneo yasiyo rasmi ambayo ni hatari kwa usalama wao wenyewe na wateja wao pia. Lakini pia maboresho hayo yanaweza kuvutia wateja zaidi na kuwatua machinga mzigo wa mkwamo wa biashara walionao kwa sasa. Hii ni BMG TV, mimi ni GB Pazo.
BMG, pamoja daima.